Endelea na sehemu yetu ya nne. Bwana alinionyesha mtu aliyekuwa amekaa amefungwa kwenye kiti cha chuma. Hicho kiti kilikuwa cha moto sana na chekundu kama kaa. Ingawa alikuwa akipiga yowe kwa uchungu sana, bado mapepo yaliendelea kumtesa na mikuki wakiwa na hasira kali. Mtu huyo akaanza kumwomba Yesu nafasi ya kutoka kwenye moto. Nikajiuliza, huyu anaweza kuwa nani? Bwana alijua mawazo yangu na kuniambia mimi ni Mfalme Ahabu. Ghafla nikamuona mwanamke ambaye mapepo yalikuwa yakimtesa sana. Walikuwa wakimpiga na kwa mikuki alipokuwa akilia na kupiga kelele. Bwana akaniambia, huyo ni Yezebeli, nabii wa uongo ambao alikuwa akiwashawishi watu kumtenda dhambi Mungu. Unabii uwe makini kwa sababu kuna manabii wengi wa uongo wanaofundisha mafundisho potofu ambao kwa hayo mafundisho wajiwekee utajiri wao wenyewe. Wanajiita wenyewe waokozi na kudanganya watu kwa uongo wa shetani. Kama wakikataa kutubu, watakuwa na nafasi yao kuzimu ya moto. Nilimuona mtoto mdogo akiwa kuzimu. Mapepo yalikuwa yakimtesa huyo mtoto kwa mikuki. Huyo mtoto alipotuona sisi alilia na kuomba msaada ili atolewe motoni. Lakini Bwana akasema, mimi sio Mungu wa wasiotii. Huyo mtoto alikuwa jeuri sana alipokuwa duniani. Alikuwa akisumbua wazazi wake. Kipindi mchungaji anapotoa neno, wazazi wake walipomsahisha aliwafokea. Aliumwa na alipokufa sasa yupo kuzimu milele. Bwana akasema, hamna mtoto asiyetii atakayerithi ufalme wa Mungu. Bwana alinionyesha mimi mtu mmoja aliyekuwa kuzimu. Alikuwa akifahamika kama Patrick Kunei. Alikuwa hapa duniani. Mapepo yalikuwa yanakatakata mwili wake kwa misumeno. Mateso yaliyokuwa makali sana. Walikuwa wakimkejeli na kumcheka, na kosa pekee alilokuwa nalo ni kutokana na mafundisho yake. Alipelekwa kuzimu kwa sababu ya kuinamia mara kwa mara inayosemekana ni sura ya Mtakatifu Maria. Ni huzuni sana, watu wengi wanaishia milele kuzimu kutokana na mambo kama haya. Nilikuwa na huzuni kubwa, na Bwana akaniambia, kama kweli una huzuni, utawaambia ulichokiona. Unatakiwa ufungue moyo wako na kusema hapana juu ya uongo wa shetani. Tunatakiwa tutoke kwenye mafundisho yenye kumfanya Kristo atukane sisi. Usiinamie kuabudu Mtakatifu Maria tena. Niliwaona watu wengi katika hiki kitengo. Bwana akanionyesha picha zao waliokuwa duniani, nao kwa sura waliokuwa wazuri, lakini sasa wapo kuzimu, ni wabaya sana. Mapepo yalikuwa yakiwatesa kwa kutumia mikuki, kuwapiga na kuwabana sehemu zao za siri. Walikuwa wakilia na kutafuta wapi, lakini ilishindikana. Yesu alilia, nao watu walikuwa wanamuomba Bwana awatoe. Nao walikuwa wakiapa katika maisha yao watafanya mapenzi yake kama wakitolewa kwenye moto. Lakini Bwana hachezi au kutania na neno lililotoka kwenye kinywa chake. Imeshaandikwa kwenye neno kuwa yeyote anayetenda uovu hataurithi ufalme wa Mungu. Wapendwa Watumishi wa Mungu mnaoendelea kufanya kazi ya Bwana, hakika haya ni mambo mengi ambayo yanaendelea kutokea katika jamii zetu au katika ulimwengu huu tunaoendelea kuishi. Tunatakiwa tuendelee kumshika huyu Mungu, kuendelea kufanya kazi ya Mungu, kwa maana tumeona vitu ambavyo vinaendelea kutendeka katika ulimwengu wa huko mbinguni na kuzimu. Ni mambo makali sana, tukifikiria mara mbili mbili tunaweza tukaacha hata sasa hivi uovu tunaoendelea kutenda. Hakika tubadilike na tufuate njia ambazo Yesu Kristo alituagiza watoto wake tuje tuzifanye na si kufuata uovu. Nadhani ninashukuru sana kwa wale mnaoendelea kufuatilia chaneli hii ya Lusaky TV. Kuna mambo mengi mtaendelea kuyapata, na kumbukeni hii ni sehemu ya 4 tu, sehemu ya 5 inafuata. Endelea kufuatilia chaneli hii. Asanteni sana.